Ni nini juu? Pandisha juu kiasi. Yeah, there. So, regesha hivi kiasi. Mm-mm. Regesha the whole hapo hapo hapo. Sa alafu hapa. Thank you. Niwashie nini hapo? Lights. Eh. Hi, hi, hi to you.
Big shout out to Vince on the beat, by the way. What up?
Hey, me.
Bas washa piga shots na ikifika usiku utanipea singing mbona ndaiseki mpaka kwa kona niko sure hii utaiona mbona siniulize mbona na place this thing on ya. I've been ahead till I reach the corner. Mbona, what you mean mbona? Mbona, oh you mean mbona? You thought you were the best kijana ni performer, and you ain't seen nothing, this just the warm up. Kandanda nasafisha nite Maradona. She juggling the balls like Barcelona. Slim waist, big thighs, make a nigga go nuts. You been overworking, man, you need a bonus. You deserve a damn you all grown up. I buy you a Benz though, lakini mbona mimi chizi nje ya Mathare, injini ya giza ni ngware, on point kama suti za Bukare, highlight shinda zingwa Tandale. Apende kitu uko mbogi naweza tupona, mkona pato la ng'ata kando ya Bomas, Ngong Road haina life huku time yona, baniko huku saa hii usiulize mbona. Sin koma vitu nani bas washa like nigga shots na ikifika usiku utanipea siniulize mbona ndaiseki mpaka kwa kona niko sure hii utaiona mbona siniulize mbona napenda place this thing on ya. I finna hit it till I reach the corner. Mbona, what you mean mbona? Mbona, oh you mean mbona? It's Charlie advice you get with the format. iPhone that set you can be an owner. So tekeleza majuhudi jaribu kuchoma. Nko particular na Tesla danushani soma. Sugar mami hapana nena Madonna. Bora neza meza njwanga kele well ya Jona. Push push kila cat I don't mean Thomas. I'm a keeper kaina chupa mazee ya magona. Your for that told you not you mess with the boom. And now you want to come and rest in the room. Every day you keep on texting me new. Saying you want to have sex in the moon.
Omwana to waheri be ninyalo nyuoma.
That depends on your head game. Inyalo muonya.
Omera bana mosi ber nyona.
Jodholuo bende ohinga inyalo konya jaber ng'wona misi informa but after rolonio makope pake Rexona snanga shida na kienyeji bora neza nyonya but at least paka makeup na ka face toner and in the business pretty vicious blown up confidence some of them want ghetto man that's really grown up dawari ya mita mbili mini toy ikifikia hapo I'd rather remain alone. Kushinda buda noma prepare for trauma.
Yani Wanyeri red flag goma. Ni masavage kasakona. One mistake na kukata transformer. Sinkoma vitu nani yeah. Bas washa light piga shots na ikifika usiku utanipea. Tap, tap, back it up, break it up. Usiniulize mbona ndaiseti mpaka kwa kona, niko sure hii utaiona. Mbona usiniulize mbona I finna face this thing on ya. I finna hit it till I reach the corner. Mbona, what you mean mbona? Mbona, oh you mean mbona? Mbona, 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 mbona.
Bona. Yo, guys, if you're tuning in, this is RK Radio, and the show is Way Out 12 with me, Corina, here. And apparently, Sharon hayuko, she's missing the action. Shout out to you, Karen, Nani, Sharon, wherever you are, we miss you. Yesterday we missed you. Today we're still missing you. And we wish whatever that you're doing, you cover it very soon. People are missing you here. Where's your co-host today? She's not around. Anapumzika kiasi, eh? Ndio kupita Damba, hello, hello to you. And I'm something Shalabo, El Director. Yeah, of course, El Director. And guys, as the said, if you're tuning in, this is RK Radio. Na tuko live pale kwa YouTube. You can search, that is RK Radio. Pia pale Facebook, it's RK Radio. Instagram pia, it's RK Radio 254. And also don't forget, if you want to advertise with us, if you want to do a podcast or anything that is with us, you want to partner with us, you can visit our pages pale. You can also WhatsApp, I'm a call, that number is there. And then we'll have more details on that. Yeah? Other than that, being on a Tuesday, welcome, welcome, welcome to Way Out Waves. And as you know, today we have a guest. I think atakuwa on tuko live pale YouTube na yeye, that is around 4:30. So if you have a questions, that is, we're talking about Ngumbao. We're talking about Honorable Ngumbao pale ambaye ni MP pale, anataka kuwania kile kiti cha UMP. That is Magarini at Kilifi County. So if you have any questions, zianze ku drop as soon as possible. And don't forget, by the way, today being on a Tuesday, we have a topic. Yeah? We have a topic, and our topic today is how much can you invest in a woman? How much can you invest in your partner? Whether it's a woman or a man, how much can you invest on them? That is my question today as we are continuing with the show. Eh? Meantime, guys, I think we're getting some bad news. Eh? Tumeona pale kuna wanafunzi wameweza kupoteza maisha yao some hours ama some minutes ago pale inaitwa Delamere pale Nakuru. It's a matatu that has already collided with a trailer. And it's very sad, by the way. We are seeing a lot happening on our roads. And guys, sijui nini ina happen kwa roads zetu. Let's be very careful. Let's be very careful, honestly, because I don't know. It's good, whatever that is happening, because the other time it was almost was it 17? 13 kids, huh? Wako Pwani University. Now we're seeing this one. Huh? So we're being told 6 high school students killed, 4 others injured after matatu they were traveling in collided head on with a lorry at Delamere on the Nairobi Nakuru Highway Police. So let's be careful on that. I think more details will be coming off. And also, pia tunaambiwa, police in Kisumu pursued 2 suspects alleged to have struggled to death their 75-year-old employee at Asian origin at her house in Milimani Estate. What is happening with humanity, guys? What is happening? Because honestly speaking, we can't be having like every day kwa news, hawezi kosa this has happened, this has happened, this has happened, this has happened. Like, what is it? Huh? Maybe you guys tell me nini inaendelea, because I really don't get it. Because like today we are having like another story pia pale tumeambiwa Ruiru, an unidentified body wrapped in a suitcase found dumped outside rental house at Kimakis in Ruiru. Where is humanity, guys? Huh? I'm seeing a comment here at Facebook. Someone is telling me, I will never invest in a woman. Never, never, never. It's like you are building something for another man. Okay. Those are the comments I'm getting right now. Someone here is telling me he can never invest in a woman because it's like investing for another man. Hizo ni maoni zako. I'm really waiting for other us to see. And also moving on kwa siasa pale tunaona kuwa Bwana Raila pale naona amekata ile dialogue alikuwa amepewa na Ruto. They say ile inaitangwa ni reggae bado itaendelea, meaning reggae nasema kuwa ni ile maandamano. They're saying that the demos will continue after I think it's Friday, it will be on Friday. So after Friday, we're expecting a statement from Azimio leader, that is Raila Amolo Odinga. And speaking of demos, we saw that yesterday Ruto alikuwa ame host, which radio station is this? Is RK Radio. Alikuwa ameandaa iftar. He hosted an iftar pale and a lot is happening pale iftar. Akasema kuwa if it happens kuwa for him calling Raila brother, that means that you'll go ahead and stop the demos, then ye ako ready kumuita bro. And even sister, I can even call him dear bro. Mi niliwaambia siasa siasa tu. That I'll say the same thing that Wavinya Ndeti the other day on Sunday, she was telling Kamba leaders pale, akasema you can never, huh? Don't ever interfere with those people, eh? Because at the end of the day they'll still call themselves a brother, sijui ni nini, and who are you ende uingilie pale? So let's be careful on that, guys, eh? Moving on, pia tunaambiwa Hey boy, someone hapa on Facebook anambia, yeah, I can invest in a woman but pia tuandikishane contract. Siwezi taka mwanamke anichezee akili tena. Wa maybe you tell us your experience. Maybe you should invest and something happen. Kindly tell us what happened. Huh? What happened? Guys, naona 5 minutes so that we can invite our guest over. So if you have questions, hello Ryan, I can see you. If you have questions regarding this politician, kindly drop them down and I will make sure to ask him. Eh? Moving on, tunaambiwa pale Thika, that is GK prison, there is an outbreak ya cholera, and I think we have been talking about this earlier. Tumeona mpaka shule zinafungwa because of cholera. We have seen even death happening because of cholera. So guys, let's be careful on what we are eating outside there. Make sure that whatever that you're drinking outside there, that is water. We're talking about water. Ama ile maji pia unapikia, make sure it's clean. Eh? Let's avoid this because we can see right now there is an outbreak of cholera. So let's be careful. Let's be extra careful on that because tunaambiwa 11 pale ama 9 wamekuwa admitted na 1 ako critical condition. Eh? And the same thing tumeona mpaka shule zingine zimeweza kufungwa because of the same thing. Ati kuinvest kwao patapotea. Okay, guys, I asked you, can you invest in a woman or can you invest in your partner? That is, even if it's a man, you as a lady, can you invest in a man? And you as a man, can you invest in your lady? That is your partner. And I'm seeing some DJ 2 anasema kuinvest kwao patapotea. Okay, hiyo ni maoni yako bro. Hiyo ni maoni yako. And I'm yet to see maoni ya Ryan. I can see also Don Boy ako there. I want to see maoni yenu. Nataka kusikia maoni yenu pale. In other news pia tumeona pale Kilifi, eh? Pastor amekuwa famous, we all know him, that is Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel anakuwa sued on kwa sababu ya alisema ama alikemea, you all know there's this kwa road kuna zile ma black spots and all that. So kuna hii black spot iko pale, alienda akaikemea, then akaamua inaitangwa ile kunini maji ya baraka and all that. So apparently pale kwa ile kuna like a morgue, there's a morgue there. So the owner of the morgue ameamua kwenda kumsue akisema kuwa anaharibu biashara yake, and apparently aliamua kuja kusema kuwa hata hiyo morgue iko hapo haitaweza kupata biashara. So those are his direct words. So ameamua kwenda kusue, that is Pastor Ezekiel. Ryan anasema I would invest everything if they are for life, real life. What do you mean by life, real life? Don anasema I think you should invest in a woman because she's the only rescue you have when things go south. Okay, so you can invest in a woman, that is Don Boy. You can invest also to a woman, that is Ryan Sifu. Okay. Those are the first men I'm seeing wanaanza kusema wata invest. Since hizo zote nimeona tu mna deny kudeny kwa you can never. Ryan, have you ever invested in a woman then I let down? The same questions goes to Don Boy. Since you guys have said that you can invest in a woman, has it ever happened that you have invested in a woman na wakufanya ile mambo? Kindly let me know. Eh? Let me know, guys. And also here kwa Facebook unaona mwingine anasema investing in kwa mwanaume hiyo ni utoto. Wow. Okay. And then another one here anasema I can never invest in a man. Yeye ndo anafaa kuinvest kwangu. Okay, guys, hizi ni maoni zenu. And I also see Patrick all the way from Kisumu anasema, yeah, of course I can invest in my woman as long as I know I'm the only one. Okay. Ryan anasema investment stresses down to even emotional and spiritual, just to add up. Okay, me, I'm not talking about emotional, spiritual. I'm talking about financial. Financial. Hiyo ndo naongelea, guys. Okay, let's listen to this song as we are welcoming in the guest of the day.
Kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko. Aha, kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Hata kama tukishinda tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, oh my love, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, inahusu wala sidhani kama unipendi, ila naweza sikukwepa shida. Mwenzako najua kama ila naweza sikukwepa shida, ndo naogopa. Ah, naogopa. Ah. Ushangaa napendwa, ila sura bado nakosa nuru, yani najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa takufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa, kiyonga macho macho kiachilie mbali mashindano, ni pesa mwonekano, lazima nikutaje mfano, ili kama What can I do? What can I do?
Yo, guys, if you're tuning in, this is RK Radio and the show is Way Out Waves. Eh? Na kama tulivyowaambia leo tuko na mgeni mheshimiwa, that is. Na pia sidhani kama naona maswali huko zimeanza kutiririka upande wa Facebook. Mheshimiwa, uko ready?
Niko tayari.
First of all, how are you?
Ninashukuru
Maybe watu wanasikia tu mheshimiwa, mheshimiwa, hawajui mheshimiwa ni nani, anatoka wapi.
kwenu.
Can you just give us an introduction kindly?
Ya, huyu ni Mheshimiwa Furaha Temu Gumba, Almaarufu
Sauti.
Almaarufu Kalamaweru kutoka Kilifi County,
Kalamaweru kutoka Kilifi County, Magarini Sub County,
Magarini Sub County,
Kuna mtu anasema ongeze
ambao ndo tunaita Magarini
tunaita Magarini
sauti.
constituency.
constituency.
Sorry,
Sorry,
Kuna mtu anasema kusikii, uongeze sauti.
nianze mwanzo.
Nianze mwanzo.
Yeah, wacha niwasalimu nyote, habari ya jioni.
Ya, wacha niwasalimu nyote, habari ya jioni.
Mimi kwa majina naitwa Furaha Chengo Mwambao almaarufu Kalamaweru.
Mimi kwa majina naitwa Furaha Chengo Mwambao almaarufu Kalamaweru,
Ni mkazi wa Kilifi County, Magarini Sub County.
mkazi wa Kilifi County, Magarini Sub County.
Maybe tu tukuulize, eh? Kuna mwingine anauliza alikuwa anakujua kama ulikuwa unawania kiti cha UMCA. Sio,
Niliwania, seti nilikuwa
Niliwania siti nilikuwa
kuliendaje?
haikuwa vile kwa tunatarajia.
haikuwa vile tunatarajia.
Yeah, tulikuwa wagombezi 11 na nashukuru Mwenyezi Mungu nilipata namba 2, lakini si unajua kule bunge kuende namba 2,
Ya, tulikuwa wagombezi 11 na nashukuru Mwenyezi Mungu nilipata namba 2, lakini si unajua kule bunge kuende namba 2,
lakini azma yangu mimi ilikuwa ni kuhudumia wananchi wa Gongoni kwa miaka 5, alafu nihudumia wananchi wa Magarini kwa miaka 5 pia.
lakini azma yangu mimi ilikuwa ni kuhudumia wananchi wa Gongoni kwa miaka 5, alafu nihudumia wananchi wa Magarini kwa miaka 5 pia.
Yeah.
Yeah.
So nini kimekutoa kutoka
So
So
kwa MCA now to member of the parliament? Unataka kuingia kwa MP?
yeah, unajua hizo zote ni ambitions, eh?
yeah, unajua hizo zote ni ambitions, eh?
Nimeona tu okay, kwa sababu tunaenda kurudia uchaguzi Mungu akipenda, na
Nimeona tu okay, kwa sababu tunaenda kurudia uchaguzi Mungu akipenda, na
yale ambayo natarajia wananchi wa Magarini wafanyiwe hayafanyi, bado wananchi wanateseka vile vile.
yale ambayo natarajia wananchi wa Magarini wafanyiwe hayafanyi, bado wananchi wanateseka vile vile.
So nikaonelea tu haina haja, wacha tu mimi niende pale juu, kwa sababu hata initially ilikuwa nafaa kwenda pale, lakini kwa sababu ya ushauri wa wananchi wangu ndo nikaamua chini na wao, tukaamua tuanze hapo chini.
So nikaonelea tu haina haja, wacha nilikuwa nafaa kwenda pale, lakini kwa sababu ya ushauri wa wananchi wangu ndo nikaamua na chini na wao tukaamua tuanze hapo chini.
Hapo chini haikufaulu kwa sababu ya mbili tatu ambazo hazikuweza kuepukika, na hatukutaka kugombana na watu kwa sababu ulikuwa na ulaghai, lakini hatukutaka kwenda kotini.
Hapo chini haikufaulu kwa sababu ya mbili tatu ambazo hazikuweza kuepukika, na hatukutaka kugombana na watu kwa sababu kulikuwa na ulaghai, lakini hatukutaka kwenda kotini, tulisema tu wacha tuachie Mungu.
Tulisema tu wacha tuachie Mungu. Lakini ubunge ulipopelekwa kotini, ulipofutiliwa mbali, tukaona ni vyema pia kujaribu, na si kujaribu tu, ni kujitolea kupambana na wenzetu hapo ili tukaweze kupatia huduma watu wa Magarini.
Lakini bunge ulipopelekwa kotini, ulipofutiliwa mbali, tukaona vyema pia kujaribu, na si kujaribu tu, ni kujitolea kupambana na wenzetu hapo ili tuweze kupatia huduma watu wa Magarini.
Na unawania kwa chama kipi? Maybe niulize.
Hivi sasa mimi naenda kuwa niliwania
Sasa mimi naenda kuwa niliwania
Hatukusikii.
nikaonelea kutoka niende chama kingine yenye inaitwa USPK, Umoja Summit Party of Kenya.
nikaonelea kutoka niende chama kingine inaitwa USPK, Umoja Summit Party of Kenya.
Yeah.
Na tunaona mwenye alitolewa kwa ile ushindi, that is Harrison Kombe.
Yeah, Harrison Garama Kombe.
Yeah, Harrison Garama Kombe.
Harrison Garama Kombe alishinda na kura za 11,000, that is 965, huh? Akifuatiwa na yule alikuwa akiwania, that UDA, Mr. Kenga.
UDA Stanley Kenga.
UDA Stanley Kenga.
Yes. So Kenga ndo tunajua, Stanley Kenga tunajua alipeleka hii kesi kotini. Unaona unaweza mshinda maybe? And if so, why?
Kushinda nani sasa?
Kushinda
Kenga.
Kombe ama
nani sasa?
Maanake tunaona Harrison Kombe na Stanley Kenga waliachana kidogo sana kwa kura zao.
Kombe ama
Maanake tunaona yeye Harrison Kombe, that is Garama, alishinda na 11,965, huh? And then Mr. Stanley Kenga naye alishinda na 11,925. Hizo zilikuwa karibu sana, eh?
Yeah.
Yeah.
So nini kitakufanya
21 votes.
21 votes.
wewe washinde wale mabingwa wawili?
Unajua siku zote watu husema farasi ni wawili,
Unajua siku zote watu husema farasi ni wawili,
lakini wanakosa kuelewa kwamba panapokuwa na farasi huwa ni mashindano ya mchezo, lakini pakiingia punda katikati yao, punda ndo huwa anabaki kwa boma na anasaidia kazi za nyumbani.
lakini wanakosa kuelewa kwamba panapokuwa na farasi huwa ni mashindano ya mchezo, lakini pakiingia punda katikati yao, punda ndo anabaki kwa boma na anasaidia kazi za nyumbani.
Kwa hivyo wacha wewe farasi wawili ni wale, mimi niwe punda nikabebe shida za watu wa Magarini.
Kwa hivyo wacha wewe farasi wawili ni wale, mimi niwe punda nikabebe shida za watu wa Magarini.
So kwa hivyo hapa wewe ndo punda. Okay, naona hapa Ryan Sifa anasema karibu sana mheshimiwa, mimi ni mkazi wa Kilifi. How do you plan to address unemployment in youth?
In my constituency,
In my constituency,
Yeah.
First and foremost, nafikiri Magarini hususan, Magarini yenyewe tumekosa
first and foremost, nafikiri Magarini hususan Magarini yenyewe tumekosa
miundo mbinu
miundo mbinu
kwanza. Hiyo nafikiri ndio imeleta mambo nyuma, na pia ajira zimepotea kwa sababu hakuna ubunifu, kwa sababu Magarini tuko na land ya kutosha, Mimi
kwanza, hiyo nafikiri ndio imeleta mambo nyuma, na pia ajira zimepotea kwa sababu hakuna ubunifu. Magarini tuko na land ya kutosha,
Mimi maoni yangu ama venye naonelea watu wa Magarini wakikubaliana na mimi tukishirikiana tunaweza kutafuta wawekezaji wa mitambo ya mananasi, mitambo ya maembe,
maoni yangu ama venye naonelea watu wa Magarini wakikubaliana na mimi tukishirikiana, tuweza kutafuta wawekezaji wa mitambo ya mananasi, mitambo ya maembe na vile vile pia kutafuta land kuzibadilisha EPZ.
na vile vile pia kutafuta land kuzibadilisha EPZ,
Tutafute wawekezaji kwa mfano wa kufuga ng'ombe, wachinje ng'ombe wapeleke Yemen.
tutafute wawekezaji kwa mfano wa kufuga ng'ombe, wachinje ng'ombe wapeleke Yemen,
Hiyo inaweza kuleta ajira.
hiyo inaweza kuleta ajira.
Nyama zile zile zikitolewa mifupa zinatengenezwa vifungo, bado ni ajira.
Nyama zile zile zikitolewa mifupa zinatengenezwa vifungo, bado ni ajira.
So nikiangalia hivi tuko na six wards katika constituency yetu, na katika hizi wodi sita siwezi kosa ekari 50 50.
So nikiangalia hivi tuko na six wards katika constituency yetu, na katika hizi wodi sita siwezi kosa ekari 50 50.
Ina maana ya kwamba nitaleta ubunifu wa kazi, kwa sababu kila ward nitachukua kama ward ya Marafa nipatie factory ya mananasi,
Ina maana ya kwamba italeta ubunifu wa kazi, kwa sababu kila ward nitachukua kama ward ya Marafa nipatie factory ya mananasi,
ward ya Hadu factory ya mihogo,
ward ya Hadu factory ya mihogo,
vile vile nirudi ward ya Garashi tuweke factory ya nyama.
vile vile nirudi ward ya Garashi niweke factory ya nyama.
Tukirudi Gongoni tuweke hata kama ni EPZ moja ama mbili, kwa sababu Gongoni ndio kitovu cha Magarini.
Rudi Gongoni niweke hata kama ni EPZ moja ama mbili, kwa sababu Gongoni ndio kitovu cha Magarini.
At least
At least kila
kila EPZ ibebe watu minimum 2,000.
EPZ ibebe minimum 2,000.
EPZ mbili ndani ya Magarini itakuwa ni 4000.
EPZ mbili ndani ya Magarini itakuwa 4000.
Ya nyama ibebe watu 1,500, ya vifungo kama watu 500, mananasi na mihogo 2,000 mbili.
Ya nyama ibebe watu 1,500, ya vifungo kama watu 500, mananasi na mihogo 2,000 mbili.
Hiyo itakuwa tumeenda more than around 10,000.
Hiyo itakuwa tunaenda more than around 10,000.
Itakuwa inaweza kusaidia pakubwa sana ajira ya Magarini.
Itakuwa inaweza kusaidia pakubwa sana ajira ya Magarini.
Aya, pia naona bado maswali ni mengi. Naona hapa Ryan bado
Niko tayari.
Niko tayari.
anaendelea kusema, what measures would you put in place, I mean, to address drug abuse in our areas? Tunajua Kilifi County ama pwani yote kwa uzima, tuko na issue when it comes to drugs, si ndio? So wewe kama
Yep.
Yep.
mheshimiwa ukipatiwa hii chance uingie pale bunge, utahandle aje hii issue?
Unajua drug abuse kwanza watu wako idle.
Unajua drug abuse kwanza watu wako idle.
Kwanza tukumbuke hapo.
Kwanza tukumbuke hapo.
Sasa tukienda kwa drug abuse, kwanza tukiwa tumewapa ajira, tutakuwa tumepunguza hiyo addict nini level.
Sasa tukienda kwa drug abuse, kwanza tukiwa tumewapa ajira, tutakuwa tumepunguza hiyo addict ini level.
Turudi hapo tuende kwa sports,
Turudi hapo tuende kwa sports,
tuhakikishe vijana
tuhakikishe vijana
tunawekeza kwa sports kisawasawa, wacha ile ya CDF.
tunawekeza kwa sports kisawasawa, wacha ile ya CDF.
Manake tukiangalia mgao wa CDF ni kidogo sana, milioni 150, milioni 160, bado serikali kuu iko na pesa nyingi.
Manake tukiangalia mgao wa CDF ni kidogo sana, milioni 150, milioni 160, bado serikali kuu iko na pesa nyingi.
Tukitafuta pesa nyingi kuja kuwekeza katika tuweke viwanja kama viwili ama kiwanja kimoja kikubwa ndani ya Magarini, kushirikiana na county government, naamini ya kwamba kutakuwa hakuna drug abuse, kwa sababu watoto ukiwaweka busy, mimi mwenyewe hucheza mpira, hukimbia, unapotoka pale uwanjani huwa una steam ya kutosha, umechoka vya kutosha, you need to rest.
Tafuta pesa nyingi kuja kuwekeza katika viwanja kama viwili ama kiwanja kimoja kikubwa ndani ya Magarini, kushirikiana na county government, naamini ya kwamba kutakuwa hakuna drug abuse, kwa sababu watoto ukiwaweka busy, mimi mwenyewe hucheza mpira, kukimbia, unapotoka pale uwanjani huwa una steam ya kutosha, umechoka vya kutosha, you need to rest.
Yeah.
Maanake mimi nikiwa pia mkaazi wa Kilifi, eh? Najua when it comes kwanza to drugs, especially saizi nitasema drug yenye imechukua all over coast area, nitasema kwanza ni muguka. Unapata mtoto ni mdogo lakini kutafuna, ikifika jioni kazi ni kutafuna. So wataka kuniambia yes?
Hiyo iko kwanza, inaletwa na hiyo ajira.
Hiyo iko kwanza inaletwa ndio ajira.
Vijana wanachukua mapikipiki wanapiga bodaboda, so they're getting his money to buy muguka ama bank.
Vijana wanachukua mapikipiki wanapiga bodaboda, so they're getting his money buy muguka ama bank, lakini wakiwekeza wakipata kazi wakiwa busy,
Lakini ukiwekeza wakipata kazi wakiwa busy, sidhani kama tutakuwa na hiyo shida tena, itapungua kwa kiwango kikubwa sana.
sidhani kama tutakuwa na hiyo shida tena, itapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Aya, bado questions ziko hapa. Naona Donboy anauliza, eh? Let me just read it. How do you plan to deal with teenage pregnancy, Kilifi being the leading county in those cases?
Yeah, unajua hiyo
Yeah, unajua hiyo
imetupa changamoto sana
imetupa changamoto sana
Magarini, hata acha hiyo mambo ya Kilifi, Magarini imetupa changamoto, na naweza kwambia pia mimi nimekuwa victim katika hiyo early pregnancy.
Magarini, hata acha hiyo mambo ya Kilifi, Magarini tupa changamoto, na naweza kwambia pia mimi nimekuwa victim katika hiyo early pregnancy.
Challenge ni kwamba
Challenge ni kwamba
vijana wako idle,
vijana wako idle,
wakitoka shule hakuna kitu inaitwa hata library kwa hiyo constituency mzima.
wakitoka shule hakuna kitu inaitwa hata library kwa hiyo constituency mzima.
So kivyovyote huyo kijana akitoka shule kama ako likizo, hana shughuli ya kufanya, akificha vitabu atatoboa, atatembea pale anapotaka.
So kivyovyote huyo kijana akitoka shule kama ako likizo, hana shughuli ya kufanya, akificha vitabu atatoboa, atatembea pale anapotaka.
Ingine ni mambo ya disco matanga.
Ingine ni mambo ya disco matanga.
Disco matanga hii imetumalizia watoto sana, na nashukuru
Disco matanga hiyo imetumalizia watoto sana, na nashukuru
Bwana CS
Bwana CS
wa Interior venye alikuja akarudisha hiyo ban, kwa sababu waziri wetu Juma alikuja akaisha, lakini
wa Interior vile alikuja akarudisha hiyo ban, kwa sababu waziri wetu Juma alikuja lakini
Kindiki alipokuja Kaloleni akasema hapana, hakuna cha disco matanga.
Kindiki alipokuja Kaloleni akasema hapana, hakuna cha disco matanga.
Tunamshukuru sana kwa hilo, kwa sababu ilikuwa ni vita vingine vikubwa sana.
Tunamshukuru sana kwa hilo, kwa sababu ilikuwa ni vita vingine vikubwa sana.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba tutakapoekeza kwa kila pembe ya youth apate kazi, tuwawekee library, wakitoka shule wanaenda library,
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba tutakapoekeza kwa kila pembe ya youth apate kazi, tuwawekee library, wakitoka shule wanaenda library,
tunawaengage wanakuwa busy.
tunawaengage wanakuwa busy.
Alafu tujaribu kuongea na wazazi pia, tuwaeleze umuhimu na maana ya watoto kusoma, na maana ya kulinda watoto, maana ya kuchunga watoto.
Alafu tujaribu kuongea na wazazi pia, tueleze umuhimu na maana ya watoto kusoma, na maana ya kulinda watoto, maana ya kuchunga watoto.
Tuwe na civic education ambayo hiyo itakuwa iko under gender ministry.
Tuwe na civic education ambayo hiyo itakuwa under gender ministry.
So ni mimi nikae na waziri wa gender, tuje tukae na waziri wa, sorry, CC wa county, tuanze program za kuongelesha mayouth, kuongelesha hata wazazi pia.
So ni mimi nikae na waziri wa gender, tuje tukae na waziri wa, sorry, CC wa county, tuanze program za kuongelesha mayouth, kuongelesha hata wazazi pia.
Unajua tukidili sana na mayouth, tukiacha wazazi kutakuwa hakuna msisitizo kule nyumbani, lakini tukijaribu kufanya civic education kwa wazazi alafu kuja watoto watatuelewa tunaongea nini.
Unajua tukidili sana na mayouth, tukiacha wazazi kutakuwa hakuna msisitizo kule nyumbani, lakini tukijaribu kufanya civic education kwa wazazi, alafu kuja watoto watatuelewa tunaongea nini.
Okay, maybe niulize hili swali, hili litakuwa ni langu, si mtu ameuliza.
Haya.
Hapo juzi kati tuliona kuwa ulikuwa na mzozano na Governor Mung'aro. Maybe ilikuwa personal ama ilikuwaje?
Hiyo haikuwa personal,
Hiyo haikuwa personal,
kwa sababu mimi na governor tumetoka mbali.
kwa sababu mimi na governor tumetoka mbali.
I can say my mentor.
I can say my mentor.
Lakini
Lakini
kusema ule ukweli haimaanishi ya kwamba ukweli usisemwe.
kusema ule ukweli haimaanishi ya kwamba ukweli usisemwe.
Tuheshimiane, yeye ni mzazi, mimi ni mtoto, mi pia bado ni mzazi.
Tuheshimiane. Yeye ni mzazi, mimi ni mtoto, mimi pia bado ni mzazi.
Ikifika wakati nimekosea, mimi niambiwe.
Ikifika wakati nimekosea, niambiwe.
Labda malumbano mimi na gavana kwa tunakosana kitu kimoja,
Labda malumbano mimi na gavana kwa tunakosana kitu kimoja,
kwenda kudharau wananchi wa Kilifi, ajira amezipatia watu wengi kupita kiasi, ili hali pale Kilifi tuko na capability ya kuajiri watu wetu watufanyie zile kazi,
kwenda kudharau wananchi wa Kilifi, ajira amezipatia watu wengi kiasi, ili hali pale Kilifi kuna capability ya kuajiri watu wetu watufanyie zile kazi,
ndio at least tujaribu kuboost hiyo economy,
ndio at least tujaribu kuboost hiyo economy,
kwa sababu I'm 100 sure percent tupatia wakazi wa Kilifi kazi, hata kama ni mshahara mdogo, watanunua kuku, watajenga kanyumba, watafanya nini, pesa itakuwa inazunguka pale.
sababu I'm 100 sure percent kupitia wakazi wa Kilifi kazi, hata kama ni mshahara mdogo, watanunua kuku, watajenga kanyumba, watafanya nini, pesa itakuwa inazunguka pale.
Lakini kuona kwamba sisi tulikupigia kura, lakini wewe unajipiga kifua ukisema kwamba nitaandika wale wenye nataka mimi, hiyo ndio tulikuwa tunazozana.
Lakini kuona kwamba sisi tulikupigia kura, lakini wewe unajipiga kifua ukisema kwamba nitaandika wale nataka mimi, hiyo ndio tunazozana.
Na pia hata kuna mzozo mwingine ambao unaendelea saa hii,
Na pia kuna mzozo mwingine ambao unaendelea saa hii, anazozana na MCA sababu MCA wanataka salon, yeye hataki, sema anataka kununua mbegu kwanza.
anazozana na MCA sababu MCA wanataka salon, yeye hataki, anasema anataka kununua mbegu kwanza. Hiyo ilipeleka hata jana niliona MCA waliwekwa kando, MCA waliwekwa kando, hizo mbegu ziligawanywa na nominated MCAs, wale wengine ambao walianguka.
Hiyo ilipeleka hata jana niliona MCA waliwekwa kando, MCA waliwekwa kando, hizo mbegu ziligawanywa na nominated MCAs, wale wengine ambao walianguka.
Hata mimi mwenyewe nilipigiwa simu naulizwa niko wapi nipewe mbegu nigawanyie watu wangu, nikaambia no,
Hata mimi mwenyewe nilipigiwa simu naulizwa niko wapi nipewe mbegu nigawanyie watu wangu, nikaambia no,
my ward iko na mwakilishi ambaye ako bunge, yeye ndo anafaa kufanya hiyo kazi, sio mimi.
my ward iko na mwakilishi ambaye ako bunge, yeye ndo anafaa kufanya hiyo kazi, sio mimi.
So apart from sikuwa huko, hiyo kitu mimi nilikataa, na hata ningekuwa singekubali, kwa sababu ni kudharauliana.
So apart from sikuwa huko, hiyo kitu mimi nilikataa, na hata ningekuwa singekubali, kwa sababu ni kudharauliana.
Yeye juzi alitoa matamshi akisema kwamba mimi ndo nimechaguliwa nilinde pesa ya Kilifi, ambapo ni makosa.
Yeye juzi alitoa matamshi akisema kwamba mimi ndo nimechaguliwa nilinde pesa ya Kilifi, ambapo ni makosa.
Gavana tulimchagua kwa matumizi ya Kilifi.
Gavana tulimchagua kwa matumizi ya Kilifi.
Mwenye kulinda pesa ya Kilifi kikatiba ni senator na oversight iko na MCA.
Mwenye kulinda pesa ya Kilifi kikatiba ni senator na oversight iko na MCA.
Kwa hivyo hapo mimi ndio huwa tunakutana na gavana ama tunazozana, sikukosana kipersonal, kiuongozi,
Kwa hivyo hapo mimi ndio tunakutana na gavana ama tunazozana, sikukosana kipersonal, kiuongozi,
kwa sababu kama ajira zitaenda kwa vijana, kwangu itakuwa ni sawa.
kwa sababu kama ajira zitaenda kwa vijana, kwangu itakuwa ni sawa.
Kama madawa yatapatikana, mimi nitakuwa niko sawa.
Kama madawa yatapatikana, mimi nitakuwa niko sawa.
Kama kutakuwa kuna
Kama kutakuwa kuna
service yote ambayo inafaa ende kwa mwananchi ikifika kwa wakati wake, mimi sina shida.
service yote ambayo inafaa ende kwa mwananchi ifike kwa wakati wake, mimi sina shida.
So shida yangu mimi ni kama kazi itakuwa haifanyiki vizuri, hapo ndo tutazozana.
So shida yangu mimi ni kama kazi itakuwa haifanyiki vizuri, hapo ndo tutazozana.
For example, Januari watoto walipokuwa wanarudi shule, mimi nilipata bahati nikaletewa scholarship ya Family Bank tano.
For example, Januari watoto walipokuwa wanarudi shule, mimi nilipata bahati nikaletewa scholarship ya Family Bank tano.
as for form one up university. Nikawachukua tukaenda mpaka kwa governor kwa sababu ya heshima, ili tujaribu kusplit hizi nafasi tano kwa kaunti yetu. Tuko na sub county saba, lakini nikasema kwa sababu tano zimeathirika sana, tujaribu kuzisplit. Tukapata kila sub county mtoto mmoja full scholarship, lakini hata ile mapokezi hayakuwa mapokezi mazuri, niliona kuaibika kwa sababu tumepeleka msaada, lakini imekuwa kama tumeenda kuomba, mpaka ilibidi mwisho wake niende kwa deputy governor kwenda kumwelezea, kwa sababu ni mtu tunajuana, ni family. Akanikubalia, tukaita waziri, tukaja tukakaa, tukakubaliana, process ikafuata, watoto wakapata. Na nafikiri hata mliona kwa mitandao watoto wanavunja kokoto ili waende shule huku na huku. Ile ilikuwa ni mismanagement ya governor. Yeye ndiye CEO wa ile county, yeye ako na cabinet yake, kisha ako na cabinet ya uongozi ambao ni wabunge saba, mbali na bunge lake. Ingekuwa ni yani ingekuwa maoni yangu mimi, angekuwa aliita wale wabunge saba, kila mmoja alete idadi ya watoto wake na wale MCA. Kama tutakuwa tumepata watoto 10,000 mfano ambao ndio wanahitaji basari, tungewagawanya, mbunge anachukua eneo bunge lake na MCA wake. Tuseme pale kwetu tuko wodi sita, so kila ward gavana, mbunge na MCA wajue watakubaliana, wewe chukua 300 kwenda juu, mimi nitachukua sijui 200 kuja chini, yaani zigawanye zile pesa kabla hazijaingia, na wale watoto kila mmoja aende shule. Lakini basari zilipeana kiupendeleo, mpaka sisi tunaongea watoto wengine wako shule wamepelekwa na basari 2,000. Hebu just imagine basari 2000 secondary, hiyo ni pocket money ama ni remedial? Tukiangalia anaitwa nani huyu mbunge wa Nyali,
Mohamed Ali.
Mohamed Ali.
Yeah.
Mohamed Ali anajivunia kuwa na mbunge kama huyo. Ndio maana nimesema lazima kuwe kuna ubunifu fulani. Mohamed Ali alipeana basari yake 5 million ya Magarini, mpaka leo hatujui zilitumika pesa ngapi za basari. Hakuna uwazi. Yeah. Sasa hayo ndio yanafanya mimi huwa ndio unaona nakosana na sisi tumekosana na wao, nawaambia ule ukweli. Sasa wananchi wengine wanasema Kaluma ni mkali, hana heshima, lakini kwenye uongozi hakuna heshima. Hata Yesu nafikiri alienda kanisani akakata watu makofi.
Kwa hivyo unasema kuwa wewe na Gavana Mung'aro hakuna beef.
Sina beef na gavana Mung'aro.
Okay, kuna mwingine hapa anauliza swali. Ishu ya basari utafanyaje kuhakikisha inafikia wanafunzi ambao hawajiwezi endapo utachaguliwa kwa mbunge wa Magarini?
Endapo nitachaguliwa kuwa mbunge wa Magarini, kitu cha kwanza ambacho nitaenda kukifanya upande wa basari, kuhakikisha nimekaa na principals wote wa Magarini na nikae na principals wote wa zile shule zingine zote ambazo zitakuwa zimeita wale watoto, nihakikishe ya kwamba hata kama pesa serikali haijaachilia, kuna barua mtoto anashikana nayo anaenda kule akingoja basari kwanza. La pili, tuhakikishe the need wanapata haki yao, na pia tuko na kampuni karibu sita pale za chumvi, kuzifata individual itatuletea shida, lakini nijaribu kuambia ma MCA wangu waweke sheria pale bunge, tuone kama watakuwa wanachangia kiwango gani ambacho tukishika, maanake wanasaidia mpaka sasa, lakini wanasaidia ile ya kwamba mpaka mtoto apelekwe sijui na mtu fulani mtu fulani, lakini tukifanya kama sheria ama mfumo wa kueleweka, hakuna mtoto atabaki nyumbani Magarini. Basari haitoshi, na vile vile muhimu kabisa ni kuwezesha wazazi. Kuna mashirika, kuna mabenki yanapeana loni za ng'ombe, kuna wafadhili wenyewe ambao wamejitolea, kuna ubalozi ukiufuata, ukienda ukiongelesha utapata proposal mambo ya ukulima. Tuna empower mwananchi. Unajua, kumnunulia mtu samaki si kumshibisha, unampa mshipi ama nyavu, anaenda baharini. Tukiwezesha hawa wazazi, wengine watakuwa hata wakuja hapo ofisi kutafuta basari.
Lakini siasa ya Magarini ama siasa ya Pwani tumechukulia basari, imefanya kamba ndio chambo cha kutafutia kura. Ambao ni makosa. Tunasherehekea umaskini wa watu, lakini tukiwawezesha hii story itakuwa hakuna. Manake kila mwaka Magarini ama Kilifi utapata ndo kuna watoto wanamulikwa na ma TV wamepata 400 na bado anarusha mbuzi, sijui anavunja kokoto. Yeah. So hapa cha msingi ni kuwezesha wazazi na kuhakikisha kwamba unatafuta watoto wale hakika the need, unawapa kipaumbele.
Aya, mheshimiwa, tumekusikia. Maybe tusikize ngoma moja ukinywa kama ni maji, maanake maswali naona zinazidi, eh?
Naweza toka ama
Ah, ah, ah.
naweza toka. Haya, sawa sawa.
Guys, that is Chengo mheshimiwa pale ambaye anawania kile kiti cha UMP pale Magarini. Eh? Pia mkiwa na maswali mwendelee kuya leta, eh? Don't forget, this is your number one online radio station, that is RK Radio, and the show is Way Out Waves. Eh? Let's hear Arista hapa anasema rush kiasi. Eh?
Sabi girl no dey too like talk. Body man say no Body man nobody like talk. But you must hustle if you want to. If no finish, they won't fight us. If them get them no fit catch us. I know they say you too like us. Nobody come say you too like us. You no get the time for the hate and the bad energy. Got my mind on my money. Make you dance like broccoli. Steady clean like broccoli. Steady on my grind, oh yeah, what you want and need. Put it on my fantasy. You want to check if my tap in go wrong. But it dey rush, it dey rush well, well, it be more. It dey rush, it dey rush well, well, it dey rush. It dey everybody dey rush. Hold on, hold on. You put me down, I dey go Ghana, never see before. 'Cause I don't be feeling up in one.
Ready. Ready. Yeah.
No get the time for the hate and the bad energy. Steady clean like broccoli. Steady on my grind, oh yeah, what you want. Want to check if my tap in go wrong. But it dey rush, it dey rush, well, it be more. It dey rush, it dey rush well, well, it be rush. The everybody dey rush. There's no done with us. It dey rush, it dey rush, well, well, it dey make my time. It dey rush, it dey rush, well, well, it be my love. Everybody dey rush.
Yo, that was Dem pale kutoka Nigeria anajiita Star pale Russia. Going back to you, mheshimiwa.
Mtanisamehe kidogo, niko shughuli, lakini tutaendelea.
Haina shida, haina shida. Kuna mtu hapa anakuuliza, what difference would you bring to Magarini as compared to what your competitors have or are already offered?
Ukweli ni kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
Leading you, go ahead. Ni mahali tulishuka. Nguruma, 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 nguruma ukuje. Mtanisamee kidogo tu kama dakika 3 nimalize, dakika 2.
Haina shida, take your time, eh?
Delta 1.
Guys, ikiwa pia ni saa 11 zimewadia ile wakati wetu wa udaku, we can rush back to udaku kiasi. Mheshimiwa naona pame shughuli kiasi, anarudi. So over the weekend tuliona pale the gay family, that is, we're talking about anaitwa Johnny Hairdresser pale, aliamua kutoka na akatuambia yeye ako na mtu wake pale ambaye ni Oga Obinna.
Asante.
So Oga Obinna alisema kuwa yeye anajua anapenda Roskoko. So apparently ameamua kuteka legal action against John Hairdresser pale. Na tunaambiwa pia anaendelea zaidi na akasema kuwa yeye watu wasitumie kuchase clout na jina yake. Don't use him as his name to chase clout huku nje. So what do you think about that? Because honestly speaking, I think this is something that I ignore. But pia tunaona jina him being a brand, akona brand pale, anaona kwa itakuwa affected. So I kind of guess like maybe pia because we all know pia Oga Obinna akona hizi tabia za ku chase clout sana.
Ndarama hold because
He really like to chase clout, eh? So guys, ebu tell me, do you think that Oga Obinna is doing this just to chase clout, ama what do you think? Ama hii ni kitu amepanga yeye na Johnny Hairdresser pale? Because siamini kama mtu anaweza kuja na confidence mbele ya cameras and all that na amue kwa, you know what, mimi I'm dating so and so without any evil intention ama any intention. Kama unajua mse umdate, mbona ukuje useme mbele ya kamera, you know what, I'm dating someone and someone? What do you think about that, yeah? It doesn't make sense, eh? Na kinda I feel like watu wanajaribu kutuenjoy or something. I don't know, but let's hear what will happen next, yeah? Tukiendelea pia tunaona there's been rumors, I think, kuanzia last week, whereby a lot of people are asking Tyler and Georgina, are they together or not? What is happening a bit between those two? Because we see most of the time when Tyler ama Bahati, for those who know Bahati Machachari, akienda live anakuanga na bibi yake or something, but recently the house that he is, it's not the house that pia Georgina akienda live tunakuanga.
Exit ni gani?
Wakenya naambianga kuanga wadaku, eh? You can see Kenyans are trying to compare hizo mapicha zinakuanga huku na hizi zinakuanga zingine huku, like mbona hii picha inakuanga kwa nyumba ya Georgina lakini Bahati akienda live hii picha haiko? What is happening? Are these guys still together ama wanatuenjoy? Those are questions Kenyans are asking. Na pia a source from Instagram, no, these guys are together, hakuna kuachana, wameachana or something, vitu kaa hizo nini. They are trying pia kuchase clout. The same thing we saw in a happen na Vera Sidika yesterday. We saw that Brown Mauzo alienda akafuta picha zake zote akiwa na Vera. And kama mnafuatilia kile kipindi cha Real Housewives of Nairobi, we saw that Vera alikuwa ameenda studio kurecord music yake and that. So people are asking, are they trying to chase clout because of a music that we expecting from Vera Sidika? We don't know. But that is what is happening. Sijui kama mheshimiwa amerudi, endelee na maswali zake ama
Nimerudi.
Mwesh,
Yes.
you're back.
I'm back. Hilton.
Umerudi Mwesh?
Nimerudi.
Hello, hello.
Halo, unanipata?
Kulikuwa na swali yako hapa before uende.
Aha.
Someone is asking you, what difference would you bring to Magarini as compared to what your competitors have?
Hiyo haina shida kwa sababu wao ni watu ambao
We can't hear you.
Okay. Unanipata?
Bado.
Bado? Si unipe few minutes kama 5 minutes please.
Sawa.
Tafadhali.
In the meantime, let's listen to Darasa. That is Mind Your Business, huh?
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, it's the brand
Fish and I pull a fish, life in the sea. You gonna look for the king, nothing is free. Yalijakaa kimapenzi sati. Potea Sinza mitaa ya ndani ndani, kwamba Samaria wema nipate ramani, anti anti samahani. Nilikuwa nauliza njia, nenda kanisani, unakutana na Shabani na mjua, namsalimia shebi, umekibua anasuasua au I'm not sure wanakwenda kama Pastor Joshua. Angalia bodi ya gari ngari, kumbe kitu kubwa mwele jumba kila unaambiwa kuna kupari mpaka mgonge mtu mali na kuna habari kama watu wanaponda mali. Mind your business, it's no matter way. Mind your business, as long as you don't get my way. Mind your business, it's no matter way. Mind your business, as long as you don't get my way. Eyes on prize, eyes on prize. Ladies and gentlemen, sasa tupo wazi. Eyes on prize, eyes on prize. Ajili kapagawa bei tumemwaga rasi. Ukiongelesha upuuzi, mashauzi, makuzi, makuzi, lele nyingi, fujo miluzi. Wana that is not good news. Kesho sipo dalili kinakujibu nafungi watoto ndani kwa nyumba, wanasayansi maji yamezidi unga, unakula tu ujinga, unakunya pumba. Wana problem very simple. Mind your business. What you want, trouble? You people, mind your business. Mind your business. It's not matter way. Mind your business. As long as you don't go my way. Mind your business. It's not matter way. Mind your business. As long as you don't go my way.
Eyes on prize, eyes on prize. Ladies and gentlemen, sasa tupo wazi. Eyes on prize, eyes on prize. Ajili kapagawa bei tumemwaga rasi.
Mind your business. Mind your business. As long as you don't go my way. Mind your business. Mind your business. As long as you don't get my way, my way, my way.
Yo, that was Darasa nakwambia, mind your business as long as you don't get on my way. Yeah? Guys, if you're tuning in, this is RK Radio and the show is Way Out Waves with me, Corina, here. And apparently Sharon hayuko. Shout out to you, baby girl, wherever you are, we're missing you. Ah, moving on, tunaambiwa, lakini what is happening? After Akothea's wedding, there's been a lot of stories. Huh? I was saying that Khaligraph Jones pale anasema kuwa yeye ana expect kumwoa mamazi wake, baby mama wake pale ama fiancé wake, let's say so. That is Georgina Muteti in a lavish wedding. Na anasema yake itakuwa kama Akothee. So sijui yake atatufanyia kwanza hapa alafu atupeleke majuu tena kama Akothee, ama yake itakuwa tu hapa mara mbili. We don't know. But those ni words za Khaligraph pale Jones anasema ana expect kumwoa Georgina Muteti pale in a lavish wedding. We can't wait. We know OG, eh? OG mambo yake najua inakuanga kioG. Eh? Ah, kuna mtu hapa ananiambia according to the topic, eh? Me I can't invest in a woman because I know what the end will be. Okay. And I remember even I asked something. I asked, I think it was Don Boy and Ryan. I asked you guys something. And akanambia, Ryan ananiambia, with the, I will invest 100% in my woman. My woman means she's only mine and nobody ever gets to see her like Omanga.
Okay, that's not me. Huyo ni Ryan amesema.
Nipigie simu yangu nipigie.
And also pia tuko na Dambu amesema men tend to invest so much in friends and family and they forget who is with them on odd days. But apparently I don't think all the men are thinking like you two guys.
Nilipeleka Bangao.
I think if everyone would think like you, maybe tungekuwa mbali as a country or even as a world would be a better place. Eh? Aha. Nimeona pia mtu anaitwa Joel Mariba. I'll visit you soon. I'll visit you soon. So guys, I asked you a question. Can you invest in your woman? Huh? And you as a woman, can you invest in your man? Useme, you know what, I have this cash, let me invest in my man. Let me, maybe amekuja amekwambia niaje babe, job yangu imeisha ni nini, na wewe maybe uko na savings pale kwa bank and you're like, you know what, I have this, you can do this and this. Can you do that as a woman? We know men tumeona wengi wamesema they can't, tunaona wengine wanasema they can't. And I'm not saying investments are emotionally ama nini, I'm saying investment, a financial investment. Let's say like a business, unamfungulia biashara, you know what, baby girl kaa hapa. Ama niaje baby boy kaa hapa. So I'm also seeing someone hapa anasema, I'm watching you live from Nairobi. Nairobi is locked. Thank you so much. Thank you so much. Also, anaitwa Conti anasema, of course, yeah, I can invest in my man because of been, huh? He has been there for me through thick and thin. Okay. That's the thing. This is the first woman nimeona pale akisema anaweza invest in a man. Wanawake mko wapi? Niambieni, can you invest in your man? Huh? Useme ni aje, naona kuna pesa zangu ziko hapa. You know what? Instead of us wasting it ama nini, let me give it to you, go invest it, and then we do something for our life. Can you do that as a woman? And as a man, can you invest in your woman? Useme ni aje, I have like hii ni 1M hapa. Let me give it to my baby girl. You know what? Go, go do something. Kae chini, utajiza ama anakuja kwambie, let me ask you by the guys. Not even her, not even you coming and telling her, like, you know what, I need to open this business for you. What about her coming and telling you, you know what, I have this an idea ya business, niko na idea ya biashara ni hii na hii na hii, I want to do this. You as a man, can you come up and tell you, you know what, yeah, it's okay, I have the bank, you can come up, tunaweza fanya hivi na hivi na hivi. Can you do that? Huh?
Kuambia mzee alikufa.
Aha, moving on. Tunaendelea endelea Ajib. Jana I talked about this story. We were talking about Joshua. We were saying that Joshua alitokezea akasema, you know what, someone, my baby used to cheat on me, and not with only one guy, different guys. And also aliendelea akasema kuwa that this time ali walk into a gym akapata, alipigia Ajib simu, and Ajib was like, you know what, mi niko home, I'm not going anywhere. Na yeye alikuwa anaenda gym. Kufika gym akapata Gathoni akiwa pale kwa gym. So the question was, how comes uko hapa na uliambiwa uko kwa nyumba unangojea sijui cab ndio ikulete kwa gym? And then she was like, nimefika tu some minutes ago.
Yule Sheikh Abdallah asharudi.
And then I was like, the mood was not there for Josh to do even the exercise anymore. And he was like, you know what, just give me the keys, I go back to the house. So Ajib akamwambia, it's okay. And then him going back, he was like, na usijaribu kuja kwa hiyo nyumba tena. So apparently Ajib had to follow him. And unamaanisha aje, see that my house ni nini, those quarrels of which baadaye anasema yeye ndo alikuwa akilipa ile nyumba nini nini, you all know those things happens, huh? But apparently mimi nilisemanga, I usually don't like listening to one side story. Huh? I like listening to both stories. Huh? So Ajib today reacts na akasema, if you know you're that clean, why would you run to the cameras to do interviews? Eh? So that means that you know that there's something that you used to do. If I talk before you, people will listen to me. So you went ahead and got that sympathy, yeah, cameras, TikTok and all over the interview that he was doing to get the attention first, because the rumors has it, yeah, of course, many stories, ama many bloggers walikuwa wameandika kuwa Ajib was the one cheating with the gym instructor. So yeah, Leona, because there was this story already, let me just go with the flow. We don't know, hao wawili ndo najuana, but mi waambianga mambo ya watu wawili wanashare bedsheet, usiingilia. Don't ever. Wewe ndo utabaki hapo ukizubaa. Unaweza shtukia watu wawili kesho wameregeleana na wewe ndo umebaki hapo tu umezubaa. Aha, twende twende.
Akimaliza misheni yake.
But then I saw this story and I was like, damn, mwanaume mko na shida gani huku nje?
So apparently, I think I'm among those people who love Crazy Kennar so much. Eh?
Oh,
Crazy Kennar is this person that I think ameibadilisha industry ya comedy Kenya. He has brought out something new. We all know that Crazy Kennar anakuanga na hii content yenye you can't just watch his video ukose kucheka. Let's be honest. So apparently there's this lady anasema ye jana usiku alikuwa na watch video ya Crazy Kennar usiku tu, ile time maybe usingizi inaweza, we all know, we normally do this, eh?
wewe Sheri. Sheri.
Unaweza kaa usiku usingizi imepotea and you're like, let me just check something on internet. We all know that, yeah? So apparently dem alikuwa na watch video ya Crazy Kennar. You all know the moment you watch Crazy Kennar utacheka tu, hakuna venye unaweza kataa kucheka kuangalia video ya Crazy Kennar. So Crazy Kennar ye alikuwa na video yake mpya pale, I think hata bado iko kwa TikTok pale. So dem akaamua ni aje, let me watch one two before nikaribisha usingizi tena. So mjamaa akaamka akapata dem anacheka. Wa dem aliona balaa. So akamwambia, oh, sasa hii usiku ndo naamkanga ukichat na majamaa wengine, you should get out of this house. So alifukuzwa usiku. So huyu dem alitafuta venye atapata namba za either Crazy Kennar ama management yake. Akamwambia, hey, hey, you know what, mi nilifukuzwa juu ya kuwatch content yako, eh. So Crazy Kennar ameona pale ameupdate, akasema wewe kama unajua ulikuwa na date to dem, kindly just forgive her and take her back, because apparently sasa ana place ya kukaa because alikuwa na watch Crazy Kennar. Some men can be petty, right? Like, what was so wrong her watching that video? Like, si maybe angemwambia ni aje, mbona unacheka hivi, I'm watching this and this. But let me show kama ulikuwa uko na trust issues or something, let me show. Moving on, sijui kama mheshimiwa wetu bado ako on ama alienda kabisa. What's up mheshimiwa, uko ready? Bado?
Just 3 minutes.
Okay. I'm being told, I want nisome comment zenu. Mwingine hapa ananiambia, me I will never invest in a woman. Never. Hivyo tu. Ah, okay. Me as a lady have invested in my man, and trust me, sometimes it's a good idea. Ladies, hiyo mmeambiwa hapo. And then I'm also seeing anajiita Chiku. I'm watching you all the way from Maua Meru. Thank you, thank you so much. Aha, another one anasema, of course I can invest. That is anajiita Bahati. Yeah? I can invest in a man, but tuandikishane contract kwanza. Siamini hawa wanaume huku nje. He, madeo. Mambo imechemka. I tell you, mambo imechemka huku nje. Aha. Anajiita D anasema, of course I can invest in my man as long as hata yeye pia I invest kwangu. Okay, it's a do do, eh? It's a do do me I do you. Okay. Niliwaambia mimi sina maneno mengi leo. Naona bado mheshimiwa ako busy, but guys, you can keep them questions coming through. Tuambie unataka aje mheshimiwa, una maswali gani? As you all know, ana competitors wake by the way ni wakali, let's be honest. Competitors zake pale ni wakali, we all know Harrison pale and also Kenga Ryan, uko Ryan Stanley, Stanley Kenga, I mean, sorry, Stanley Kenga. And also we have this group inajiita Matata. I think everyone has seen Matata pale. Wanasema for them to perform ama kuja kuperform kwa any concert wanalipisha 1.5 M. Something that a lot to Ryan. I know it's Stanley, not Ryan. So for him, ama for them to even perform in your, either it's a club ama nini, promoters nyinyi ndio mnaongeleshwa, I think you need to pay them 1.5. Hey. So nauliza promoters, hii ni pesa mwezi amwezi aje sasa? Amwezi aje? Huh? Honestly speaking, I don't think that is a way that there's a many way you can address this thing. Yeah? You know what? This is my charges. Yes? I find it's okay if someone can go ahead and even talk, like we can negotiate, but you don't come out and tell promoters, hii ni pesa mwezi afford. There's a kind of commanding thing there. You're trying to address something, but kuna kama command. Girl has me on her mind. A win is a win. Okay, mwenye alisema kuwa ata invest na yake invest. You invest in me, I invest in you, yeah? Right? Okay, it's a win-win. Okay, let's move on. Apparently, bloggers wanasema kuwa Pretty Fish, yeah? Pretty Fish pale alisema kuwa she's more beautiful than Akothee. Huh? Bloggers, Pretty Fishy ako na nyinyi, anasema the media that is going around writing wrong articles that I said I'm more beautiful than Akothee, please stop. That's not right. Don't use my name in creating such content. I can't compare myself with Akothee because first, she's an icon. Second, even older than my mom. I respect her. So please don't. I beg you.
Familia
So I'm just imagining nani akisikia hii video ama hii nini status ya Pretty Fishy. Akothee first of all atakuuliza, me older than your mom. You're joking, right? And I kind of feel like after, like, was it 2 days ago, Pretty Fishy alikuja akatuambia like she wants to be on the list ya wale watu wanapelekwa Swiss for the wedding. So maybe alikuwa amesha hii ilikuwa ishaonekana, hii video ilikuwa ishaonekana yeye kusema kuwa she's more pretty than Akothee. So anakuja kujijustify ndio aweze kuingizwa kwa ile group ya kwenda Swiss. Baby girl, don't worry. As long as uko na visa wewe jipeleke tu. And we are, in other news pia tuliona kuwa there was this fan aliweza kuambia Otile Brown, someone mwenye anajua na date Otile Brown saizi, kindly break that nigga that heart. Amekuwa happy for so long, eh? Anahitaji kuumia kiasi so that atuchezee ngoma, because we all know tunaumia sana bana, tumekaa sana bila kusikia ngoma yote ya Otile bana, eh? Otile, it's high time you do something bana. Mafans huku nje wanakuumia sana. Do something cause inakaa mtu uko na yeye anakutreat poa. Hatutaki mtu anakutreat poa. Sasa tutuimbia saa ngapi heartbreak songs? Also, comedian Njugush reveals why he no longer wears his wedding. For those guys who are married, tunajua kuna kuanga na rings kila mahali, tunafaa kukuona na ring everywhere, huh? Hata ukiwa kwa mama nini inaitwa aje, kwa kazi, for those even acting like kina Njugush, you expect to see your ring. So apparently fans wanamuuliza ni aje, we haven't seen your ring for some time now. So anasema ring kwa bahati mbaya ilipotea akiwa kwa set. So usually akiwa kwa set anatoanga anaweka kando, na amesema kuwa with this one time ilipotea. So kwa saizi hana ring na reason ilipotea kwa set, but ana work on it. Na anasema ring yake ilikuwa ina cost 2500, na kwa ring yake pale maybe mtu anaweza pita nayo, mean imeandikwa Celestine. So the ring imeandikwa Celestine, of which tunajua Kenyans. Mtu apate ring ya 2000 na shajua bei ni 2500 na kuregeshe mwenyewe. It can never be a Kenyan, never. We all know that. But if kama kuna mtu akona roho yake mzuri hapo nje, ukipata pia maybe unaweza peleka ring na upewe kazi mzuri kushinda hata hiyo.
Sasa naomba.
Yesterday there was a Boston Marathon. We saw what happened. A lot of people were cheering our very own, that is Eliud Kipchoge. Tuliona alitoka akiwa number 6. Time it was 2:09. Compared to Evans Chebet mwenye alikuwa winner. Of course, at the end of the day it's a win because it's back in Kenya. Na tuliona pale aliweza ku defend his win because you know the last time yeye ndo alichukua, that is Evans Chebet, alishinda na 2.05. Eh? And also upande wa wanawake pia tuliona bado ilirudi Kenya. Guys, whatever I was thinking about his story ni the money. Pesa yenye hao watu wanashinda do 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 do. Almost 20 M each. And for Eliud Kipchoge, if ange win na aweze kumaintain ile rekodi yake, then alikuwa na additional of $50,000. So you can imagine. Anyway, alisema we live to fight another day. If you are in a competition, of course, you expect there's those days that you'll win, there's those days you lost. So, of course, at the end of the day, we are glad that it came back to Kenya. We are happy. Congratulations to you, Evans Chebet, and obvious Helen Obiri. Congratulations to you guys. And I want to take you to Jay Melody. Kuna mtu hapa alisema ati tulidivorce Jay Melody. Don boy, ulisema tulidivorce Jay Melody. How? It can never be us.
Labda niuzire vivika. Muzire.
You know I'm talking about Ryan.
Hey, was like, nimepagawa mjuu ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana watoto tu, sema uzuri ananipa asali, minailamba tu, na penzi letu ni kama suna, naulizi kama suma, takiona bado napendeza mchumba, ona ananichuna, sinione huruma, chamtuliwa na utu yake chuma, basi mwambeni nampenda. Sawa sawa sawa, ah, mwambeni nampenda. Yes. Sawa sawa sawa. Utamu wa asali, fungua geti naingia, panua neti naingia, na wala sikupeshi naingia, sina akili ya kuchenjia idea, hapo hapo nipe mng'ang'anie, hapo hapo nimeshikilia, na safari kwingi utaumia na mapenzi sema kweli ataniua kigana
Hello?
kusema kweli yataniua na penzi letu ni kama suna naulizi kama suma takiona mkimwona anachuna nimeuma tamtukiwa na utu yake chuma basi mwambeni nampenda. Sawa sawa sawa, oh, oh, mwambeni nampenda. Yes. Sawa sawa sawa.
Yo, huh? That was Jay Melody anakuambia ni sawa, eh? Akifungua neti tunaingia, kwa geti tunaingia. So naona mheshimiwa amerudi. Muhesh,
Yes.
you ready?
Yeah, I'm ready.
So tulikuwa tuko kwa ile question, eh?
Uh-huh. Nakusikiza.
What difference would you bring to Magarini as a compared to what your competitors have?
Okay, Magarini,
We can't hear you.
in fact I've worked. Unanipata?
Yeah.
Unanipata? Mara wifi ya Hilton.
Unanipata? Unanipata sahi? Yeah?
Tunakuuliza difference ya manifesto yako na yale wengine ni gani?
Okay, kwa sasa mambo ya manifesto hatuwezi achilia saa hii, lakini lazima kuwa kuna mbinu ambazo zitakuwa ni tofauti na wale wenzangu.
Wale wenzangu wote kwamba hauna geni wala hauna jipya kwa jamii. Sababu hivi sasa tunapoongea, sidhani kama hii miezi 7 Harrison Garama
Ashawahi kaa na ma MCAs wake. Mimi kama Kalama ama kama Furaha, Mungu akinijalia na kwa hakutakuwa na mabadiliko ya bunge, basi zile siku 3 za kuwa nje itakuwa siku moja nimeitenga kila wiki ni ya mimi na MCAs wangu wanipe ripoti kutoka mashinani every week, kwa sababu hiyo ndo kabineti yangu pale kwa constituency.
Okay, nimekusikia. And also, niweje niulize, we're seeing that for the last, I think, since elections, tumeona kuwa Ruto, that is our current president, ameweza kuvisit sometime pale Coast. Unaona kuna difference between his government ama the former government?
Tofauti iko kubwa sana.
Gani? Maybe utuelezee kwa faida gani ya mwana Kilifi?
Okay.
Okay.
Ruto kwanza, mbali na kuwa rais, Ruto mimi mwenyewe ninayo
Ninayo sababu ya kumtukuza
ama ya kumpongeza Ruto.
Tunapoongea kijijini kwangu mimi,
Kijijini kwangu mimi tulikuwa tunanunua maji shilingi 15 mtungi, hivi sasa tunanunua maji shilingi 2.
kwa maji shilingi 15
Ni kwa sababu ya Ruto, pesa zake mfukoni, si za serikali, zake mfukoni, kuniwezesha tukaeke mradi wa wananchi.
Huyo huyo mimi namshukuru kwa sababu nilimfuata kwa maombi 2018 kupitia ombi langu la
Naona kuna shida kidogo ya network.
Yeah. You can see.
Ya, ndo nakwambia Ruto pale kijijini kwangu Gongoni ametugusa na mambo ya maji na mambo ya stima.
Ruto pale kijijini kwangu Gongoni
Hivi sasa tunavyoongea, Mungu akijalia, haitafika Disemba ya stima pale kwangu itakuwa imefika.
Imefika.
Na tukiangalia Ruto amependa sana pwani na mingi.
Na Rais
William Samoei Ruto ndo rais huru, lakini yeye sana sana alikuwa na mapenzi makubwa sana ndani ya pwani na Kilifi, na hivi sasa ametutunuku na nafasi nyingi sana za kazi. Tunavyoongea ametutunuku, tuko na spika wa Senate kutoka pale Magarini Kilifi, tuko na CS Aisha Jumwa kutoka Malindi pale Kilifi. Tukienda upande wa eneo zima sasa ama jimbo zima la Pwani, Coast Region, juzi alitutunuku na nafasi kubwa sana ambayo toka Kenya ipate uhuru
hatujapata nafasi kama hii. Wa Rais William
kwa kisiasa.
wa Rais William Samoei Ruto anatoka Pwani,
Kenda
ni mtoto wa Kimijikenda, anaitwa
Mhm.
Nzai kutoka pale Mombasa.
Karisa Nzai kutoka pale Mombasa.
Mhm.
Kwa hivyo nikiangalia upande wa
Ukiangalia upande wa ugavi wa nafasi za serikali ametupa nafasi kubwa. Sasa ukiweka injili hapa ya kuhubiri
ingawaje hubiri Mungu na ufungue disco hapa
na ufungue disco hapa, ndio itajaa, injili haitajaa. Lakini ukweli ni kwamba watu mpaka mambo ya kwenda kupata maendeleo, watu wa pwani kwenda upande wa serikali.
Mhm.
Tukikubali ya kwamba sisi ni wa pwani, kuwa wa pwani hatuwezi mikakati yetu ya pwani, basi pwani yetu itaendelea.
endelea,
Mhm.
Alitembelea mradi Galana Kulalu, mradi huo huo ni kama umefifia, lakini akaahidi ya kwamba
lakini akaahidi ya kwamba
yale mimi ndo mambo ambayo ninataka sana yapewe kipaumbele.
yale mimi ambayo ninataka sana yapewe kipaumbele.
Mhm.
Na hata mimi Mungu akinijalia nitahakikisha Galana Kulalu inaendelea, na mbali na Galana Kulalu tutakuwa na project zingine za ukulima ndani ya Magarini.
Hata mimi Mungu akinijalia nitahakikisha Galana Kulalu inaendelea, na mbali na Galana Kulalu tutakuwa na project ndani ya Magarini.
Mhm.
Yeah.
Kuna mtu anasema mwambie mheshimiwa ako sawa na mambo yote lakini awache vita na gavana.
Huyo ni sawa, nitamkubalia maoni
Sawa, nitamkubalia maoni yake, hayo ni maoni.
Mhm.
Kweli ni kwamba
gavana tu.
kuna sababu sisi wana Kilifi
Sisi wana Kilifi tulijihisi tumetengwa,
tumetengwa,
na labda nimjibu na nisikize kwa makini.
labda nimjibu na nisikize kwa makini.
Mwezi uliopita nilikuwa mazishini pale Malindi,
Mwezi uliopita nilikuwa mazishini pale Malindi kwa katibu diwani.
katika speech yangu
Speech yangu niliongelea mambo ya ajira za Kilifi, napewa watu wa nje
niliongelelea mambo ya ajira za Kilifi. Kazi zinapewa watu wa nje, na tuna watu ambao wako na uwezo, wako na tajriba ya kutufanyia kazi kama Wanakilifi.
wako na tajriba ya kufanyia kazi kama wanakilifi.
Nashukuru Mungu, hapo hapo baada ya masaa mawili nilipigiwa simu nikaambiwa gavana ametuma mtu hapa kwa mazishi na ameahidi ya kwamba kuna bwana mmoja atachukuliwa kazi,
Hapo baada ya masaa mawili ya kwamba bwana mmoja atachukuliwa kazi
mtoto wa diwani.
wa diwani, na kufikia sasa
Na kufikia mambo ambayo tunahitaji watu wa nje ni sawa, lakini kwanza mtu hushibisha kwake nyumbani ndio akashibisha nje.
mambo ambayo tunahitaji watu wa nje ni sawa, kwanza kwake nyumbani.
Na je, ni kweli kuwa wale pale Kilifi County kuna watu wengi ambao sio wa Kilifi County wanafanya pale county? Je, ni kweli?
Kuna tofauti ya wafanyakazi wa serikali,
Kuna tofauti ya wafanyikazi wa serikali
wale wanakuja kwa
wale wanakuja kwa interview, na katiba inatuambia ya kwamba 70% ni wenyeji, 30% ni wa kutoka nje.
inatuambia ya kwamba asilimia
Hiyo hatuwezi kataa. Lakini tukiingia upande wa political appointees, political appointees wanafaa majority wawe ni watu wa kutoka hilo eneo.
upande wanafaa majority watu
Nitakupa mfano hai, mfano ulio hai.
ambao uko hai, mfano ulio hai,
Director wa Communication Kilifi County na deputy wake si wa kutoka Kilifi.
Director of Communication Kilifi County na deputy wake si wa kutoka Kilifi.
Je, niambie ataripoti vipi information kwa wananchi, ataipeleka vipi wananchi waelewe ikiwa yeye mwenyewe hajui Kisumu Ndogo ni wapi,
Je, niambie ataripoti vipi kwa wananchi ikiwa yeye mwenyewe hajui Kisumu Ndogo ni wapi,
hajui Chamari ni wapi, hajui Shakadhulo ni wapi,
Chamari ni wapi, Shakadhulo ni wapi,
wala hajui Kanagoni ni wapi?
Kanagoni ni wapi?
Unataka uniambie Kilifi hiyo haina mtu ambaye amesoma mambo ya communication,
Uniambie Kilifi hiyo haina mtu ambaye soma mambo ya communication
ambaye ako na degree anaweza chukua hiyo kazi?
ako na degree anaweza chukua hiyo kazi?
Ameletwa mzungu,
Kwa mzungu,
deputy ameletwa Masai,
deputy ameletwa Masai,
Tena bado mnasema mimi ni nyamazi. Basi nataka kumjibu huyo kakaangu anatuma message ya vita vya mimi na gavana. Vita vya mimi na gavana vitaisha siku ile atathamini mwana Kilifi.
Na maybe nikuulize Mhesha, iwapo na tunakuombea pia uchukue hiki kiti cha ubunge pale Magarini, itakuchukua muda gani wewe kubadilisha ile maisha ya wana Magarini pale Kilifi County?
Wana Magarini kwa sasa, kama Mungu atatuajalia turudi kwa uchaguzi, hiyo itakuwa ni mwaka mmoja umeenda flat,
Hiyo itakuwa ni mwaka mmoja umeenda flat.
itakuwa imebaki miaka 4. Mimi nataka kuwaahidi watu wa Magarini ama wakazi wa Magarini,
Kuahidi watu wa Magarini ama wakazi wa Magarini,
mabadiliko wakinipa
wakinipa miezi 24 kwa ushirikiano wao
kutakuwa kumebadilika kwa ushirikiano wao na mimi.
Vita yaitwaje Mugita,
Mimi sipigi gita yaitwaje Mugithi one man gita, hapana.
ushirika wao
Ninaomba ushirika wao, komiti zangu, ma MCA wangu, wananchi wangu,
wangu, wananchi wangu, stakeholders, kama ni wakulima, mambo ya ukulima nitakuwa naongea na wakulima wenyewe, nihakikishe officers wote, extension officers wa agriculture wanafika nyanjani mapema iwezekanavyo, wahamasishe wananchi kwamba mbegu
stakeholders, kama ni wakulima, mambo ya ukulima nitakuwa naongea na wakulima wenyewe. Nihakikishe officers wote, extension officers wa agriculture wanafika nyanjani mapema iwezekanavyo, na wakahamasishe wananchi kwamba mbegu hii inaweza pandika, mbegu hii haipandiki, fanyeni hiki na hiki na hiki.
hii haipandiki, fanyeni hiki na hiki.
Vile vile nirudi hapo, kuna bilioni 1 huwa inarudi karibu kila mwaka ya FC Agricultural Fund Corporation, iko pale Kilifi.
Kuna bilioni 1 huwa inarudi karibu kila mwaka ya Agricultural Fund pale Kilifi.
Wananchi wa Magarini wako na uwezo wa kukopa hizi pesa wajiendeleze kimaisha, biashara, kilimo, kilimo biashara, mambo ya kusomesha.
Wananchi wa Magarini wako na uwezo wa kukopa hizi pesa wajiendeleze maisha, biashara, kilimo, kilimo biashara, mambo ya kusomesha
Lakini shida ni title deed ziko na arrears ambazo hatuwezi kuzikwamua.
ambazo hatuwezi kuzikwamua.
Title deed kuna kitu inaitwa
Inaitwa land rates.
ama hiyo unaweza pata shamba ya eka 30 inadewa 800,000
Shamba ya eka 30 inadewa 800,000 ama 500,000
ama 500,000, na mwenye shamba ni mlala hoi,
na lahoi. Ile shamba aliuze eka moja 10,000 sababu hana uwezo, karatasi yako nalo na halina tofauti ya mkono.
anaishia kupata ile shamba aliuze eka moja 10,000 10,000 kwa sababu hana uwezo, karatasi yako nalo na halina tofauti na karatasi ya kupangusia mkono. Iwapo nitachaguliwa, nitalitilia mkazo na nitakaa niongee na rais kama kahawa, majani na miraa wanaweza pewa pesa bilioni 1 mpaka bilioni 2.
Nitachaguliwa, nitalitilia mkazo na nitakaa niongee na rais kama kahawa, majani na wanaweza pewa pesa bilioni 1 mpaka bilioni 2.
Sisi nasi kama eneo bunge ama gatuzi la Kilifi tunaomba tusitupiliwe mbali madeni yetu ya title deed zirudi upya, watu wakaweze kukopa wajiwezeshe kimaisha.
Eneo bunge ama naomba tupiliwe mbali madeni yetu ya title deed, watu wakaweze kukopa wajiwezeshe.
Hayo ndo ambayo naomba Mwenyezi Mungu anijalie uhai na uzima tukaweze kubadilisha pale.
Naomba Mwenyezi Mungu anijalie uhai na uzima tukaweze kubadilisha pale.
Haya yote ni maombi unapeleka kwa rais
Haya yote ni maombi unapeleka kwa rais
na kwa komiti husika,
na kwa komiti husika,
kukaa na kutafuta rafiki na wale wahusika.
na kutafuta rafiki na wale wahusika.
Kiongozi ni connection.
Connection.
Kiongozi ni connection. Si wewe umechaguliwa uongozi, wewe hushiki simu za watu, husalimii watu kwa sababu umechaguliwa.
Wewe umechaguliwa uongozi, wewe hushiki simu za watu, husalimii watu kwa sababu umechaguliwa.
No. Nashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alinisomesha siasa mpaka saa hii.
Alinisomesha siasa mpaka saa hii.
Kwa bahati mbaya amekuwa marehemu, lakini nashukuru pale mahali aliniacha.
Haya, amekuwa marehemu, lakini naomba Mwenyezi Mungu anijalie nichukue hapo.
Naomba Mwenyezi Mungu anijalie nichukue hapo nipeleke mbele nikaweze kusaidia watu wa Magarini.
Sawa, tumekusikia Muhesh. Naona hapa Bring Back anauliza huyo ni Kalama, msalimie huyo Muhesh Kalama. Anajiita Bring It Back. Bring It Back, tukisema Bring It Back hata jua salamu zimetoka kwa nani. Hebu tuambie jina haswa tutaelewa. Ama unamjua Muhesh kusema Bring It Back? Inaweza kuwa mnajuana.
Oh. Samahani, silijui hilo jina.
Samahani, silijui hilo jina.
Pia tukiendelea, naona hapa kuna mwingine anauliza, mimi ni mkazi wa Magarini, lakini watoto wetu wanasumbuka sana upande wa shule. Hakuna shule karibu.
Magarini ya wapi?
Magarini ya wapi?
Hajasema ni Magarini ya wapi, but yeye ni mkazi wa Magarini sasa.
Okay, Magarini ni kubwa, kuna Magarini jina na Magarini constituency.
Magarini ni kubwa, kuna Magarini jina na Magarini constituency.
Kwa hivyo kuna ile Magarini sehemu ambayo haina shule.
Shule zinaweza kuwa ziko lakini ziko mbalimbali, kwa sababu hata nikigombania MCA nilikuwa nimeahidi ya kwamba nitajenga zinaitwaje, nursery ECDs
Zitakuwa ziko lakini ziko mbalimbali. Kwa sababu hata nikigombania MCA nilikuwa nimeahidi ya kwamba nitajenga CDs Na kuzijenga aidha na serikali
Aidha na serikali.
Okay.
Kwa sababu
So far nimepata wafadhili wa kanisa
kanisa pate land ambao bado nasukumana nayo wanijenge nursery school, kanisa na kisima ambapo wamenipa hizo nafasi mbili. Kwa hivyo hivi sasa niko safari, lakini nikirudi nyumbani nitaenda kaa na jamii. Kuna mahali kunaitwa Karimangula na Sogorosa. Hawa wako na shida ya nursery school, watoto wanatembea kilomita nyingi sana. Na
Maanake endapo utasema kuwa utatoa ajira na yule mwananchi wa pale Magarini hajasoma, ataipata ile ajira kama hajasoma?
Nataka nikwambie hivi, ile Magarini hivi sasa wale vijana wamesoma O level mpaka degree, ile data niko nayo ni zaidi ya vijana 600 na hawana kazi. Sasa je, tukijenga hizi mashule saa hii
Hawana kazi,
wataweza kumiliki familia ndo wazae wakatoto wakasoma? Zile shule ambazo ziko ni tuziboreshe kidogo, mahali kama kuna distance tujaribu kupunguza distance ili watoto wale wadogo wapate shule, lakini hawa ambao wamesoma tuwape nafasi za kazi, wakamiliki, wakajaribu kumiliki familia, wakaweze kuunda familia. Manake sasa atakayeoa ni mtoto wa pasta kwa sababu atachangiwa kanisani, ama mtoto ambaye babake ni permanent and pensionable, ama amepata kazi, lakini kama hana kazi haizi oa. So hatutarajii kitu hapo, hakuna.
Bring it back anasema mwambie kaka yako Khalid Gongoni.
Kaka yangu
Khalid Gongoni.
Mwambie asalamu alaikum, ni ndugu yangu namjua.
Khalid unaambiwa salamu alaikum. Sasa pia Muhesha, tunaona pia upande wa mashamba tunaona watu wengi kutoka bara wamekimbilia yale mashamba ya aidha mananasi ama kasava, mihogo, na kwa bei ya kutupa sana. Maybe utuambie maoni yako kuhusu hiyo.
Hapo tena awali nimekwambia ya kwamba shamba Magarini ama Kilifi kwa sababu ziko na kodi kubwa, wananchi hawezi komboa, maisha ni magumu, ndio maana wanauza kama kaimati.
Kwambia wananchi hawezi
Na pia mtu kusema mtu wa bara atakuwa anaongea makosa. Mimi nilinunua shamba yangu ya kwanza Narok, na Narok si kwetu, Narok ni kwa Masai. Kwa hivyo kununua land, you can buy land anywhere. Niko na shamba Kitui, niko na shamba Ruai, Nairobi, ya Narok niliuza, Kwale niko na shamba. Sasa haya yote mtu ni venye atapanuka akili yake kuwekeza. Hakuna mipaka ya kununua shamba, lakini cha msingi ni kwamba hawa wananchi wanauza mashamba kwa sababu hawana uwezo ya kuyakomboa yale mashamba, hawana uwezo ya kuyatumia. Mtu ana own 40 acres beach front, haizi kuwekeza hata hoteli. Ni kungekuwa na mfumo muhimu ama mfumo mbadala. Kama mbunge unaenda unatafuta mwekezaji, anakuja anaingia share
share ya mwenye shamba
50% ama 60%, na kwa landi jenga, kitakachotoka mimi nachukua 40 ama 50. Hiyo ilikuwa pia ni bora, lakini nimekwambia uongozi wetu hawataki kuwezesha wananchi kupita kiasi. They fear kwamba watakuja washindwe kuwaongelesha tena. But mimi upande wangu I believe
I believe
to empower the
community.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo mambo ya mashamba tusitaje mtu wa bara, tusitaje nani. Bora ni Mkenya, ni mzungu, willing buyer, willing seller.
Lakini wanasema ile bei inayouziwa iko chini sana.
Sababu gani ameuza hiyo shamba? Ya, iko chini kwa sababu mtu ako na eka 100 anadaiwa na serikali alipe kodi milioni 10, ye mwenyewe analala na njaa.
Kuna eka 100 anadaiwa na serikali
So hataweza kuacha
Okay.
kuacha 100,000.
100,000 kwa eka. Makosa ni viongozi, si wananchi.
Wananchi, makosa hapo ni viongozi.
Makosa hapo ni viongozi. Maanake ukichaguliwa kama mbunge ni uende ukatetee, ukawakilishe wananchi wako.
Uende ukatetee ukawakilishe wananchi.
Na hii mambo imekuwa miaka enda miaka rudi.
Na hii mambo imekuwa miaka enda miaka rudi.
Juzi nimepigana na Wahindi wa chumvi hapo, wanataka kutoa shule kwa sababu wanasema hapo ni kwao na ni encroachment wamefanya.
Tena na Wahindi wa chumvi hapa kutoa, kwa sababu wanasema hapo ni kwao na ni wamefanya.
Nimekuja mpaka kwa land survey, nimepata map, wamevuka karibu sijui miaka 800, wameenda wamekata mikoko 3000 acres, na viongozi wako wanaangalia
Nimepata map, wamevuka karibu sijui miaka 800, viongozi wako hapo wanaangalia
na wamekuwa pale.
na wamekuwa pale.
Maanake Harrison Garama Kombe amefanya miaka 10, Stanley amefanya.
Maanake Harrison Garama Kombe amefanya miaka 15.
Sasa nataka uniulize wewe, kuna miujiza gani itafanyika hapa?
Sasa nataka niulize wewe, kuna
Ukiwa hukuzaa miaka 15, unaomba mwaka mmoja uzae na ulikuwa bado umeolewa,
miaka 15 mwaka mmoja uzae na ulikuwa bado umeolewa,
nitaaminije mimi?
Sawa, mwesh, tukiendelea hapa Bring It Back anasema waalaikum salam, tunamwombea sana. Tunataka kiongozi kijana wa chapa kazi na hii sifa yuko nayo. Hiyo ni maoni ya hali ndio kutoka Gongoni.
Asante.
So mheshimiwa, tukimalizia malizia maybe yule mwananchi wa Magarini, mpatie sababu ya mwisho ya wewe yani kwenda kuvotia, na pia utuambie voting ni lini, inafanyika wapi, wajitayarishe kivipi, tukimalizia malizia.
Haya, hapo kwa voting ni lini?
Voting ni lini?
Nitakwambia hatujapata siku kwa sababu kesi bado iko kotini.
Nitakwambia
Mzee Harrison Garama Kombe aliapili jana, wakafanya masubmission, tukapewa date ya hearing tarehe 5 mwezi wa 6.
Garama Kombe
Kwa hivyo tunatarajia tarehe 5 mwezi wa 6 watuambie tunaendelea na kesi ama wanatupilia kesi tuende kwa uchaguzi. Kwa hivyo mbivu na mbichi itajulikana tarehe 5 mwezi wa 6. Kipenga kitapigwa cha kumaliza mpira ama cha kuanza mpira. Sababu ya mimi watu wa Magarini waniamini kwamba ninawaomba
sababu ya mimi Magarini nawaomba
tukaweze kufanya mabadiliko. Kuna tofauti ya uchaguzi na mabadiliko. Huu uchaguzi tukisema ni uchaguzi, ni wale ambao walikuwa pale tuwachague,
wale ambao walikuwa pale tuwachague,
lakini hivi sasa kuna nguvu mpya, ari mpya ambayo imejitokeza, na si mwingine ni Furaha Chengo Ngumbao, akaweze kushirikiana na wana Magarini
mwingine ni Furaha Chengo Ngumbao, aweze kushirikiana na wana Magarini
tuweze kuleta mabadiliko ndani ya Magarini ama mageuzi ndani ya Magarini, tukaweze kukomboa shamba zetu, tuweze kuleta ajira, tuweze kuboresha elimu, tukaweze kuboresha pia miundo misingi ya Magarini.
kuleta mabadiliko ndani ya Magarini, geuzi ndani ya Magarini, kukomboa shamba zetu, kuleta ajira, kuboresha elimu, kuboresha pia misingi ya Magarini.
Yeah.
Okay, thank you so much.
Kwa hivyo ninawaomba kwa heshima na taadhima. Sorry?
Asante sana, nadhani wana Magarini wamekusikia na watakupea support ifikapo wakati wa kupiga kura. Tuko nyuma yako, hongera.
Shukuru sana. Nitashukuru sana.
Thank you so much for being on Way Out Waves. Tutakuhoji tena I think kabla muende kwa debe. Utupatie manifesto yako kwa sababu naona leo umetuficha manifesto.
Usijali.
Usijali.
Wewe.
Sawa, shukran, shukran Fresh.
Mungu awabariki, Saum Makbul, na pia naombea Baraka.
Haya, shukrani. Mungu awabariki. Saum makbul, na pia naombea Eid Mubarak.
Pia wewe.
Asante sana.
Guys, if you're tuning in, that was Mheshimiwa Sifa pale ambaye anawania kiti chake pale cha Magarini. I think tunamalizia malizia kipindi chetu ikiwa ni saa 11 dakika ni 52, tuko na dakika 8. Aha, Willy Muzohefu, hiyo nini yako sitasema on air, but let's move on. Guys, as we are winding up, niliuliza tukianza show yetu, can you invest? Can you invest in your woman or can you invest in your man? Na I'm seeing comments hapa ziko pending by I'm seeing anajiita Billy anasema mimi nayo siwezi kuinvest kwa mwanamke liwe liwalo. Wa Okay. And then this one anajiita P. P anasema, of course I can invest to her as long as I'm seeing the reasons to why I should. Okay. Anajiita Ruby anasema mimi na kuinvest kwa wanaume siwezi. Mbona? Guys, mbona madem mko so opposed on this? Honestly, because kila dem anayetuma maoni yake naona no I can't, no I can't. Why is it that so easy for men to invest in a woman, but it's very hard for a woman to invest in a man? Like, this is a person, maybe it's your husband, I'm a husband to be. Why is it that you can't invest to him? Because at the end of the day, if you are all doing well, I think it's coming back to the same house. Like, you guys are one. If you're married, nasemanga mkioana ama mkishafanya harusi, ile boma ni boma moja, eh? So why is it that it's very hard for women to invest in men? Because kulingana kwa topic ya leo nimeona sana wanawake wameoppose, ha? Wameoppose sana swala la kuwa wanaweza kuwekeza kwa mwanaume. It's very sad, honestly speaking, because what I know, I myself, I can invest in a man. That au ni maoni yangu tukimalizia. I can invest in a man. One thing nasemanga, don't just invest because that you expect something in return. Just do it because you're doing it out of love. Eh? And I believe in if you bother doing good, then I think vitu zingine zinaweza kuwa kuepukika, like financial problems. Eh? Willy Mzoefu anasema women are selfish, yao ni ya kwao, yangu ndio yetu. Yeah, that's the saying. Wanasemanga even if unafanya kazi na kuna mshahara, mshahara yangu ni yangu, ya mzee ni yetu. But it's too bad because even men sometimes they need a woman who can invest in them. Because like I think nilikuwa nimeona comment pia dem hapa alisema as long as anaweza invest kwangu, mi pia naweza invest kwake. I think that's a win-win too, yeah? I believe in making it in life, eh? Whether it's a man, whether it's a lady, as long as at the end of the day ina benefit nyote wawili. Mwingine anasema okay, Sus, anaita Sus. I invested in a man, but while in Qatar, coming back, he had someone else in the house, and also my baby was mistreated. I kind of get there a lot of these. Watu kwanza, especially wale wako Gulf, eh? Unapata mtu anatumia do msee akuje maybe aeke asave ama afanye biz ndo maybe alimwachia watoi, and they end up having positive, I mean negative outcome. Huh? And I don't know why it's always about women coming back to find that men are the people who are doing bad to them, like eating your money and all that. Eh? Especially kwanza kuna mwingine alikuwa amesema sijui alikuwa amemwambia mzee ajenge, alikuwa anamtumia do ajenge, kukuja kumbe alikuwa anaendanga anapigwa hadi picha za uongo ati oh, hawa imefikia hapa tuma do nini nini, hawa imefikia hapa tuma do.